Haiwezi enda, Diamond itarudi.
Itarudi. So ni nini saizi ukiangalia tu vizuri nini imesababisha?
Itarudi. Hizi ni mavideo ambayo anaekanga kutuonyesha mapenzi yao na kina nani, unapata hii vitu za kukisiana.
Na kina Zuchu.
Unajua anything you do, kissing or anything about sexual, you're not supposed to do the such things.
Pia.
Story ya wanawake hapana. Unajua by the way, ulevi ni mbaya. Wasanii wengi wameingia kwa ulevi, that's why hawajai make kwa life. Wanawake, ulevi, kuendesha magari za wenyewe.
Kukodisha magari kuna sisi zao.
Mtu kama YY, umeona na V8.
Tumemaliza show. Tumemaliza show.
Tin, tin, tin. Ng'ara wasema unapenda wamama jamani, Sidi iko wapi? Subscribe to Johncena Silver TV jamani, subscribe. Unangoja nini? All the news, all the udaku, all the what, yote kwa Johncena Silver TV. Kawaida yetu kama kawaida.
Kuna DiamondPlatnumz. Saizi YouTube yake haiko, hana YouTube yake saizi iko terminated, haiko kwa YouTube saizi. Ukisearch hakuna. Shida ni gani?
Mimi hata hiyo kitu imai nifanyikia. Unajua sometimes watu wana ignore. Kuna vitu zinakujanga sometimes.
Kwa channel yako ya comedy ama hii yenye iko 400K subscribers yako?
400,000. Kuna reclaim watu uletanga sometimes. Sometimes unapata mtu analeta reclaim, ameclaim tu video yote. Ana akireclaim hiyo video hivyo unapatanga sometimes zinajaa mingi. Zikijaa mingi YouTube wanaamua. Unajua YouTube wakiterminate channel yako, ye kurudi after lazima uandike ma email nini vitu kama hizo tu inaweza rudi. Hakuna venye itaweza rudi peke yake. Umeona? Na kuna mavideo unaekanga hapo like yenye ambayo umeimba, maybe umeweka thumbnail vibaya na unajua wakati wana block video yako unakuja ku request counter tena, ukicounter tena ikirudi bado hiyo nini inakuanga kwa archives. Hiyo claim inakuanga kwa archives, so inajaanga tu hapo hivyo.
Zikikuwa mingi
Kwa mingi kuna wakati unapatanga channel yako inaenda na inarudi, hiyo haiwezi enda, Diamond itarudi.
Itarudi. So ni nini saizi ukiangalia tu vizuri nini imesababisha?
Itarudi. Hizi ni mavideo ambayo anaekanga kutuonyesha mapenzi yao na kina nani, unapata hii vitu za kukisiana.
Na kina Zuchu.
Unajua anything you do, kissing or anything about sexual, you're not supposed to do the such things. Ukifanya vitu kama hizo unapatanga YouTube inakataa vitu kama juu channel yako mpaka watoto wadogo wanawatch under 18. Under 18 wakiwatch vitu kama hizo haikubali. Yeah.
So hii ndio hiyo. Na sasa tumemaliza nadhani, na kitu gani unataka kuongezea?
Kitu mimi naambia tu nitaendelea kucheka nani Bahati aendelee kulia. Aendelee kulia mpaka time atakuja kuwa mature. Unajua Bahati ni mtoto. Bahati mbaya tena akapata mama mkubwa alimuoa. So hiyo ndio shida iko hapo. Yeye angekuwa mature hata angekuwa ana advice. Sasa umeona Diana hata amu advice, hawezi mu advice. Yeye pia ana react na anaanza kuongea vitu zake.
Angalia hapo.
Ingekuwa Diana na muadvise, bro usiingie hii kitu, bwana wangu usiingie hii kitu, achana nayo. Na politics ni mbaya. Yeye contest na mtu mbaya anammaliza. Politics ni mbaya. Politics si kitu poa sana.
Mbaya sana. So tuseme YouTube inalipa vizuri.
YouTube inalipa poa if you work hard.
Na ulikuwa umeniambia kwa wewe uko na YouTube zako mbili nazijua, 400K na almost 200K. Na so unaani vizuri kabisa. Na juu unaona unatembea na gari bro.
Mimi niko sawa. Gari kila mtu anaweza nunua, lakini si wote wasanii wote wako na gari. Umeona ni kujituma.
Ni kujituma tu.
Umeona ni kujituma.
Hata ile interview nyingine nilikuwa nimekufanyia, niona watu walipokea vizuri, alafu comments zilikuwa positive kabisa, watu wanakupenda.
Unajua kitu funny ni
Na wanasema unaongea ukweli.
ukiambia watu ukweli unabaki kuwa mkweli. Ukidanganya watu like you fake life yako inakunga mbaya. Umeona? Same to Bahati venye ana chase clout, ana fake life yake mingi. Mtu anaweza kuja apige picha kwa nyumba nyingine, arekodi ma video, aseme this is my house, this is my house, this is my, basi yake.
Kama nani mwingine?
Wasanii wengi kina Kioko siku hizi wamekuwa mabloga, kutoka mabloga wanakuwa ma artist sasa.
Acha kusema Kioko bwana.
Kina Kioko, kina Eve Muigai.
Kioko nani? Kioko Sami Kioko si ndio?
Si Sami Kioko huyu mwingine huyu.
Achana na yeye, achana.
Kina Eve Muigai wanafanya mavitu zingine mazee, mimi nashangaa. Mkweni real life manze, mwache kudanganya. Mwache kudanganya. Unajua ukidanganya siku moja utajipata na shida. Ukijipata na shida utaumia mwenyewe. Mafans wataona huyu jamaa ako sawa, huyu jamaa tuwezi msaidia. Lakini sasa yaani mimi sasa nikikuja kwa mafans niambie mazee nimelemewa. By the way kuna mafans wengi walikuwa wananilipia keja. Nilikuwa mbaya wakati ya corona. Walinisaidia sana. So mimi kuanga open.
YouTube ndio hiyo wakati YouTube yako ilikuwa imeharibika pia. Venye Diamond imeharibika hivyo.
Ilikuwa imeterminatiwa actually. Imeterminatiwa.
Juu niliona ilikuwa like 300 subs, 200 some, 200 plus.
Ilikuwa 250,000.
Yeah.
So kati ilirudi sasa ikaruka mpaka hapo.
Ndio saizi 100K.
So watu wengi waache kudanganya maisha.
400.
Watu wengi waache kufake. Kufake ni mbaya. Wengine hata manyumba hawana nyumbani, wakikufa saa hii, wakipelekwa nyumbani hakuna mali ya kuzika, wageni watakaa wapi? Wanakaa kwa miti. Si uongo, mimi nawaambia kweli. Mimi nawaambia kweli, mtu kama huyu nini, mtu ako Runda, acha nikwambie. Huyu nimeenda kwa Ringtone.
Ringtone.
Kitu fani na Ringtone, tulienda huko kumfanyia interview. Vizuri tu. Haya mazee ni aje, nani msanii kama mimi? By the way, Ringtone ukienda kwake, msifu tu yeye. Usiisema kuna msanii anamshinda. Sasa jamaa alinunua nini? Pizza hapo, masoda.
Mkamsifu.
By the way, sasa mimi wakati nilisema mazee, unajua nini? Ile ngoma yako na Bahati, ya Bahati imeenda. Wewe unasema nini wewe? Unataka nikufikisha kwa kompaundi yangu? Sasa nikasema hapana, hiyo ngoma yako unajua kali, idea ni kali lakini content yako ni kali, ya Bahati si kali, lakini unajua ya Bahati imeenda. So mtu kama Ringtone hata unaweza pata hiyo nyumba si yake. Unaweza pata pia anaweza fukuzwa hapo. Sasa akikufa hata ziko hapo, atapelekwa Kisii. Umeona? Hata ziko hapo, hiyo nyumba ni ya nani? Si yake.
Na niliona akiambia wasichana wa Kisii kuwa wasi wanaonyesha tabia mbaya online, tawachuna masikio.
Na yeye anafanyanga nini? Yeye si aoe kwanza. Yeye ako na bibi, ako na mtoto. Mtu ni mzae sasa ana turn 40, unajua turn 40 years na hana mtoto. Wasanii wengi hapa hawana watoto. Si ati wameficha, hawana familia.
Kwani kuwa na mtoto ni oh, hawana.
Hizo pesa yote wanapeleka wapi? Na hii mali yote wameunda ni ya nini? Sio kuwa na familia. Umeona? Mimi niko na familia yangu but I don't want to show them to online. Juu nikikosana na hao ati nikimbia online, nimepigwa, sijui tumekosana na bibi yangu tumeachana. Can't do such things. Wacha ikuwe private au hawako online, wacha mimi mwenyewe nibaki online.
Sawa sawa. So nashukuru sana.
Sawa, nashukuru pia mimi kwa kunipatia opportunity kuwaelezea ukweli. Yeah.
Na kuna wenye hawaja subscribe kwa channel yako ya comedy, enda muone Ajab Comedian.
By the way, new content inakaa manze, kama mja subscribe wa mafans wa Johncena Silver. Nakumbuka Johncena Silver alikuwa anatamani kufika 1000.
Wallahi mazee.
Alifika. Hata wacha 1000, alitamani kufika 10 subscriber. Akafika. Baada ya hapo akatamani kufika 20, akafika. Sasa ana target at 100,000. Na karibu ananipata. So guys, nyinyi wote tokeni huko mkuje hii side.
Hii side ya Ajab ya comedian, hiyo ingine hatusemi, hiyo ingine iko juu bana, almost 1 million.
Mnisupport manze, I will appreciate your support. Mkinisupport nitawapatia content mpya. Hiyo content mpya by the way ni mzuri sana. Ni content ambayo I want to show my fans like elimu ni kitu ya maana sana kwa maisha. Like unaweza katiza maisha yako ukaenda kuolewa in your young age na ukaenda kuolewa alafu maisha yakakupiga huko. So script yangu imeanzia hiyo part ya script yangu imeanzia hiyo part ya huyu msichana amefail exam.
Hapo uko sawa.
Amefail exam, so amejaribu kuepa home. Wazazi nani wakali. So anajaribu kuepa home, anaenda kutafuta maisha yake.
Na kijana naye alikuwa amefanya class 8.
Kijana amefanya, huyo kijana ni brother yake. So brother yake umeenda naye kuangalia exam results, after hapo msichana anataka kutoroka. Kutoroka wakanipata kwa road, vitu kama hizo inaendelea hapo. Unajua nikiwapata script yote watajua kila kitu.
Hautaenda kuwatch. So mkimbia kwa Ajab Comedian, msubscribe. Ako almost 200K subscribers. Na ile ingine sisemi, hiyo ingine ni hiyo ni bazenga.
Hiyo ni kando, hiyo nitamalizwa.
Hiyo ni kando, watakumaliza. Nusu milioni bro subscribers na unakula vizuri.
Sitamalizwa, watu wananipenda.
Siku moja ni surprise na gari mimi pia.
Gari kununua si ngumu, you need to work hard.
Sasa acha ni work hard, bado na work hard.
Work hard na uache
Na kununua gari si eti gari, kununua gari ndio mwisho wa maisha.
work hard na uache story ya wanawake.
Niwaambie, waambie kabisa. Waambie.
Story ya wanawake hapana. Unajua by the way, ulevi ni mbaya. Wasanii wengi wameingia kwa ulevi, that's why hawajai make your life. Wanawake, ulevi, kuendesha magari za wenyewe.
Kukodisha magari kuna sisi zao.
Mtu kama YY, nilimwona na V8.
Tumemaliza show. Tumemaliza show maze.
Nilimwona na V8 ingine akasema ni yake, ati wasanii wanapata pesa. Hakuna, hiyo gari si yake. Jamaa na haya gari anaenda kuonyesha watu.
Na Steve yako na gari.
Steve alinunua wapi gari?
Simboboy yako na V8 pia.
Alitoa wapi gari?
Wewe mazee Johncena Silver, na kawaida yetu ni kama kawaida.
Si tunawacheka, nawaambia ukweli. Kununua gari V8 za about 4 million ama 6 million. Unajua V8 iko aina mingi. So utanunua hiyo amefanya nini ndo akanunua gari?
So mazee subscribe kabisa.